إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ويقول سبحانه وتعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم سرا وعلانية. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. أيها المسلمون عباد الله، لقد أكرمنا الله سبحانه وتعالى ومن علينا بتمام هذا الشهر المبارك، شهر الذي أنزل الله فيها القرآن. Enyi Waislamu waja wa Allah, hakika ametukirimu Allah subhanahu wa ta'ala na ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala tukaweza kukamilisha mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameiteremsha Qur'ani katika mwezi huo. Bali alkutubu as-samawi kulluha unzilat fi hadha ash-shahr al-mubarak, bali vitabu vyote vya mbinguni viliteremka katika mwezi wa Ramadhani. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ayuha almuslimuna ibadallah, tulikuwa katika mwezi wa mafunzo na mazoezi ya ibada, ambayo lengo lake ni kutufikisha katika daraja ya taqwa. ويقول سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yeyote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamfanyia wepesi katika mambo yake yote. Miongoni mwa yale ambayo tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani, kuwa na uvumilivu na kuwa na huruma na mapenzi baina yetu na kusameheana na kujitolea mali zetu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah Qur'an, wa aqamu as-salah, na wakadumisha ibada ya salah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika vile tulivyowaruzuku katika mali zao kwa njia za siri na kwa njia za dhahir. Yarjuna tijaratan lan tabur, watu hawa wako na matarajio ya biashara isiyokuwa na hasara ndani yake. Liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, ili siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwatimizia malipo yao ya ibada ya kutoa, lakini pia na awazidishie katika fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na mwenye shukrani kwa waja wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa faida kubwa ambazo anazipata Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, kujifundisha kuwa karibu na Mola wake ili kutengeneza maisha yake ya duniani na pia maisha yake ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia wale waliotoa hapa duniani na pia anawazidishia akhira. Kama qala al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihi, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب، واللفظ لأبي بكر، قال حدثنا يزيد بن هارون حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن وهب بن كيسان عن عبيدة بن عمير الليثي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، أسامى متوم صلى الله عليه وسلم: بين رجل بفلاة من الأرض فسمع صوتا في السحابة أسق حديقة فلان. Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza miongoni mwa faida za mtu kutoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kabla hajaongezewa na kuwekewa fadhila zake akhira. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo ameipokea Imam Muslim kwa sanadi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, mtu mmoja aliyekuwa akitembea katika jangwa la ardhi, mara akasikia sauti inatoka mbinguni. Sauti inasema, asqi hadiqata fulani, wewe mvua nenda ukanyeshe kwenye shamba la fulani. Fatanaha dhalika as-sahab faafragha ma'ahu fi harratin, yale mawingu yakakusanyika yakainyesha mvua yake katika jangwa ambalo ardhi yake ina mchanganyiko wa mawe. Faidha sharjatun min tilka ash-sharaj qad istaw'abat dhalika al-ma'u kullahu فاتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمسحاته. Mara ile mvua iliponyesha, yale maji yote yakakusanyika sehemu moja, yakapita kwenye mfereji mmoja, na mifereji iko mingi, lakini yale maji yote yalikusanyika sehemu moja, na wala hayakupita katika mifereji mingine. Kisha yule bwana akawa anayafata yale maji yalipoelekea. Alipokwenda mbele, fa idha rajulun qa'imun fi hadiqatihi, mara mkuta mtu yuko kwenye shamba lake, yuhawilu almaa bimishatihi, anayatengenezea yale maji njia kwenye shamba lake, yazidi kutawanyika katika shamba. Faqala lahu ya Abdullah masmuk, yule bwana akasema, ewe mja wa Allah, wewe jina lako nani? Faqala fulanun lismi alladhi sami'a fi sahaba, asema mimi naitwa fulani kwa jina ambalo yule bwana amelisikia likitajwa kwenye yale mawingu ya mvua. Ambia mimi naitwa fulani. Faqala lahu ya Abdullah lima sa'altani an ismi, yule bwana mkulima naye akamwambia, ewe mja wa Allah, kwa nini umeniuliza jina langu? Faqal inni sami'tu sawtan fi as-sahabi alladhi hadha ma'uhu yaqul asqi hadiqata fulan lismik, mimi nimeisikia sauti kutoka kwenye haya mawingu ambayo mvua yake ndiyo haya maji, inasema kanyesheleze kwenye shamba la fulani kwa jina lako ulonitajia wewe. Famadha tasna'u fiha, nieleze unafanya nini wewe, kuna ibada gani unafanya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ayaagize mawingu ya mvua kuja kunyesheleza kwenye shamba lako wewe peke yako, na maji yote yamekuja huku, nieleze unafanya nini wewe? Faqali, yule bwana akamwambia, amma idh qulta hadha, ama kwa hilo ulilosema, fa inni anzur fima yakhruju minha, mimi huangalia kile kinachotoka katika shamba langu wakati wa mavuno. Fatasaddaqu bithuluthi, ninatoa sadaka thuluthi ya kwanza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasaidie maskini, iendeleze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akulu ana wa iyali thulutha, na mimi na familia yangu tunakula thuluthi ya pili. Wa aruddu fiha thulutha, halafu thuluthi nyingine inarudi shambani kuendeleza maandalizi ya shamba. Hadha ar-rajul, angalia huyu mtu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameibarikia kazi yake, ameibarikia shamba lake, akamletea mvua hapa duniani amempa kabla hajafika akhira. Ya ibadallah, tasaddaqu mimma a'takum Allah, enyi waja wa Allah, toeni sadaka katika vile alivyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habb wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wa yule mtu ambaye anaitoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa mkulima ambaye amepanda nafaka moja katika ardhi, lakini ilipoota ile nafaka ikatoa mashoke 7 na kila moja lina nafaka 100, na Allah huzidisha zaidi ya hivyo kwa yule amtakaye. Hadha fadlun adhim, hizi ni fadhila kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja wake mu'min hapa duniani na akhira. Tasaddaqu ya ibadallah, toeni enyi waja wa Allah, mimma a'taakum Allah, katika yale aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, min qabl an ya'tiya yawm la bay'un fihi wala khulla, kabla haijawafikia siku ambayo hapata kuwa na biashara na wala hapata kuwa na urafiki. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyokuruzukuni. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a, kabla haijawafikia siku ambayo hapata kuwa na biashara, huwezi kumuuzia mtu, huwezi kununua kwa mtu, huwezi kukopa kwa mtu, huwezi kuwekeza kwa mtu, wala hapata kuwa na urafiki, mtu kumwambia rafiki yake aombe msaada kwa jamaa yake, wala hakuna uombezi. Tasaddaqu ya ibadallah, toeni sadaka yenye waja wa Allah, kabla an yatiya yaum, kabla haijawafikia siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mamake na babake, wa sahibatihi, atakimbia mke wake, wa banihi, na atawakimbia watoto wake. Tasaddaqu ya ibadallah, toeni sadaka yenye waja wa Allah, mimma a'taakum Allah, katika yale aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna sadaqa, hakika sadaka, laha sha'nun adhim, sadaka ina jambo kubwa fi dunya wal akhirah, duniani na pia akhirah. Yaqulu alayhi salatu wassalam kama sahha fi sahih targhib wa tarhib, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likulli imri'in fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah hatta yaqdi baina an-nas, kila mmoja siku ya kiyama atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake mpaka Allah amalize kuwahukumu watu. Kivuli chako kitakuwaje? Tengeneza kivuli chako kabla haujafika mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, msidanganyike na haya maisha ya dunia. Yaqulu sha'ir, wanzur ila man hawa dunya biajma'iha, angalia katika wale walioikusanya dunia kwa ujumla wake na namna ikakubali dunia kwao. Hal raha minha bighairi alhamta walkafan, hivi walipoondoka duniani kuna kitu walichukua zaidi ya sanda na pamba? Tafakkar, fikiria vizuri. Tazawaj min hayatika lilmaadi, weka zawadi kwenye uhai wako wa dunia hii kwa ajili ya maisha yako ya kaburini na akhira. Fa inna almala yujma linnafad, hakika ya mali inakusanywa kwa ajili ya kuisha kwenye matumizi. Yaqulu alayhi salatu wassalam min fawaid sadaqa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa faida za sadaka, inna sadaqa, hakika ya sadaka, la tudfi'u harra ahluha fil qubur, inapoza na kuzuia kwa wale walioitoa sadaka joto la kaburini. Sadaka inawapozea, sadaka inakuondolea joto lililoko ndani ya kaburi. Muliwahi kuzika wakati wa saa 7? Jiulizeni vizuri, wakati mmefunikwa shuka, mnamuweka ndugu yenu, mulilisikia lile joto? Halafu yule mtu amefungwa sanda, halafu atafukiwa na udongo, mnafikiria joto lake litakuwa namna gani? Wa innama yastadhillu almu'min fi dhilli sadaqatihi, wa innama, na Mtume asema na kwa hakika, yastadhillu almu'min, atawekwa kivuli muumini yauma alqiyama, siku ya kiyama, fi dhilli sadaqatihi, kwenye kivuli cha sadaka yake. Tasaddaqu ya ibadallah, toeni sadaka yenye waja wa Allah. Haula ahlul ghurur, hawa tunawaona watu walioghurika na maisha, namna gani wanatoa mali zao katika maisha. Wa anta abdullah, na wewe mja wa Allah, weka akiba yako ikusaidie ndani ya kaburi lako na ikusaidie siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamfikia Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake ukiwa umesalimika. Watasaddaqna ya ma'shara an-nisa, na toeni sadaka yenye wanawake, Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara fi hadith as-sahih anna akthar ahli an-nar an-nisa. Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kwenye hadithi sahihi, wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake wa duniani watakaoingia peponi ni wachache. Enyi wanawake, ziokoeni nafsi zenu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waislamu waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi miongoni mwa wale ambao tumebahatika katika wale waliowachukua wengi katika mwezi wa Ramadhani. Tumehitimisha mwezi wa Ramadhani, tuhitimishe kwa kheri, tuhitimishe kwa kheri, na kila mmoja atoe sadaka yake, ahakikishe yeye atakuwa ni sababu ya kuifanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isimame katika mkoa huu na isimame katika miji mingine. Toa pesa yako kwa ajili ya kuipeleka dini ya Allah mbele. Ujenzi wa markaz tuliokuwa nao ni mkubwa mno na gharama yake ni kubwa mno, na hakuna wa kuifanya ila ni mimi na wewe. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu, nani yuko tayari amkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atampatia badala na ziada ya mkopo wake atakaotoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu, anasema mmoja katika washairi, tuba liman bana qabrahu qabla an yadkhula, mafanikio, akili na busara na kufaulu ni kwa yule mtu ambaye amelijenga kaburi lake kabla hajaingia ndani ya kaburi. Wangapi tulikuwa tunawajua tumewazika kabla hawajamaliza Ramadhani? Wangapi tunawajua wameondoka na hesabu zao hazikukamilika? Tutumie fursa hii, tutoe mali zetu, tujenge nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu, atusamehe madhambi.